Ya umoja na wingi. Vile vile utaweza kutumia methali na nahau.
Hai! Hai! Sasa kuna vitu vya kuweza kujifunza. Watoto umri na matendo wanachokifanya, si ndio hivyo? Lakini mbona hatugusi kwenye mfuko watoto wetu au wanafanya vibaya? Mtoto kama ukipata 200 nakuwa na kumbukumbu, na mimi huko naomba jitahidi nikupe 200 nyingine. You supposed to show effort for our students. Lazima muoneshe effort, muoneshe jitihada.
My hair, hizi nywele zangu. This is my head, hichi kichwa changu. This is my eye, ili jicho langu. This is my nose, hii pua yangu. This is my mouth, huu mdomo wangu. This is my cheeks, ili shavu langu. This is my neck, hii shingo yangu. This is my ear, ili sikio langu. This is my fingers, hivi vidole vyangu. This is my chest, hichi kifua changu. This is my stomach, ili tumbo langu. This is my waist, hichi kiuno changu. This is my leg, ili paja langu. This is my knee, ili goti langu. This is my foot, mguu wangu. This is my toe, hivi vidole vyangu. Hizi nywele zangu. This is my head, hiki kichwa changu. This is my eye, ili jicho langu. This is my nose, hii pua yangu. This is my mouth, huu mdomo wangu. This is my teeth, haya meno yangu. This is my tongue, ulimi wangu. This is my fingers, hivi vidole vyangu. This is my neck, hii shingo yangu. This is my chest, hiki kifua changu. This is my stomach, ili tumbo langu. This is my leg, ili paja langu. This is my knee, ili goti langu. This is my foot, mguu wangu. This is my waist, hiki kiuno changu. This is my toe, vidole zangu. This is my buttock, haya makalio yangu.
Jamani, inatosha, inatosha. Mimi nakumbuka tumesoma na mtu mmoja, ilikuwa mwalimu akitaka kumchapa akimwambia nyooshe mkono hivi, yani hapo watu wakae mbali, watu wakae mbali, yani anaruka huko, sio kuruka huko. Lakini huyu jamaa anatishiwa, lakini yuko hivyo hivyo. And Tuition Center. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma matokeo ya mitihani.
Taasisi za elimu kama hizi. Nafikiri sasa, mabibi na mabwana, naomba tusikilize hasa matokeo ya watoto wetu mwaka wa kwanza na wa pili.
Mgaya jinsi anavyowatrain, anavyowatengeneza kwenda katika taasisi zile za kiserikali. Asante sana, naomba mnitegee masikio. Taanza na mwaka wa kwanza, watoto waliofanya vizuri, lakini najua wote wamefanya vizuri, lakini kuna ambao wanatupa kidogo challenge kidogo. Mwaka wa kwanza tasoma wanafunzi kama ifuatavyo. Naomba wazazi mnitegee masikio.
Na akisomwa anapita hapa kuja kuchukua zawadi hapo, atapiga na picha.
Fabiani Rasmoni Kirave,
Mwaka wa pili hapo.
jumla ya maksi alizopata wapi wa kwanza?
Mwaka wa pili, mwaka wa pili.
Wa pili. Nini? Mwaka wa pili nasoma matokeo ya wanafunzi wa mwaka wa pili. Fabiani Rasmoni Kirave, jumla ya maksi alizopata ni 595, wastani 99.1. Amekuwa mwanafunzi wa kwanza. Eudia Julius Madai amepata jumla ya maksi 590, wastani 98.3. Ni mwanafunzi aliyoshika namba 2.
Samani kidogo, naomba wakati anasoma unapita hapo, mwanafunzi atachukua zawadi pale, anatoa mikono, atarudi kupumzika. Wakati huo basi ni waombe meza kuu tusimame.
Fabiani Rasmoni Krave, huyu ni mwanafunzi. Naanza tena, maana wanasema lazima huyu mwanafunzi tumuone kwa undani. Tunaomba asimame aje achukue zawadi.
Huyu hapa.
Jamani, huyu ndio kijana wetu aliyoshika namba 1. Huyu ndio kijana wetu aliyoshika namba 1. Namba 2, Eudia Julius, tutampongeza kwa vyovyote vile. Epi Bernard Njarika
Mbona hamna makofi?
amepata. Epi Bernard Njarika. Wanashauri tusubiri jenereta tuwashe umeme. Samani kidogo tutarudia tu. Ngoja kwanza wa connect. Krave amepata jumla ya maksi 595, wastani wake ni 99.1, ambaye amekuwa ni mwanafunzi wa kwanza. Nina namba 2 ameshika kijana wetu kipenzi Eudia Julius Madai, amepata jumla ya maksi 590, wastani 98.3, amekuwa mtu wa pili. Naomba makofi na vigeregere. Epi Bernard Njarika amepata jumla ya maksi 589, wastani 98.1, amekuwa mwanafunzi wa tatu mwaka wa pili.
Makofi kwa Kevi.
Tunaomba makofi wazazi, mabibi na mabwana. Tunaomba apite mbele kwa wageni waalikwa, aje awape mkono. Epi Bernard,
Travis Green at the
wastani 96.3, amekuwa mwanafunzi wa sita daraja A. Makofi na vigeregere mabibi na mabwana kwa vijana wetu. 555, wastani 92.5, amepata daraja A. Hongera sana kijana. Hawa ndio wanafunzi wa mwaka wa pili waliofanya vizuri katika taasisi hii. Ila ninaomba kwa kuwa wanafunzi wote wana uwezo, wazazi. Brian Erasto amepata jumla ya maksi 598, wastani 96.3, Amekuwa mwanafunzi wa kwanza Brian Erasto. Tunaomba mabibi na mabwana vigelegele na makofi.
Makofi kwake.
Amepata maksi 569, wastani 94.8, au amefungana kwenye namba 5. Brightness Chitinya, Brightness Tichina. Mabibi na mabwana, vigelegele. Tunaomba Brightness aje huku awape wageni waalikwa mkono.
Lightness.
Brightness unahitajika meza kuu. Tunaomba wageni uwape wageni waalikwa mkono. Amepata jumla ya maksi 559, wastani 93.1, daraja A. Amisa Mustafa. Mabibi na mabwana, makofi. Mimi niweze kurudisha majukumu katika meza kuu. Asante sana kwa kunisikiliza, na tuendelee kushirikiana Mgaya Nursery School and Tuition kufanikisha malengo.
Asante, asante, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Ehe. Wacha we.
Asalamu alaikum. Shika neno. Asante. Basi ndugu wageni waalikwa, pamoja na wazazi, wanafunzi, walimu, naomba tusikilize kwa makini. Risala hii imebeba dira kama alivyosema MC wetu, lakini kwa haraka haraka risala hii imegawanyika katika makundi manne kama sitakosea, ambayo ni mafanikio, lakini pia kuna changamoto, lengo la risala na mwisho shukurani. Sasa ni vema tukawa tulivu ili tuweze kusikiliza kwenye mafanikio, lakini pia mwalimu asingeweka changamoto kidogo ningemshangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe watulivu. Nitaanza kuisoma kama ifuatavyo. Mgaya's Nursery and Tuition Center yahusu risala ya kituo hiki Mgaya's Nursery and Tuition Center mbele ya mgeni rasmi. Ni leo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2022. Historia ya kituo chetu. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu cha Mgaya's Nursery and Tuition Center kilianzishwa tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kikiwa chini ya Mwalimu Mgaya, na kilianza na watoto wawili tu ambao ni Mariam Noeli na Jasmini Benjamini. Mafanikio ya kituo chetu.
Ndugu mgeni rasmi, sambamba na kuanzishwa kwa kituo chetu, yafuatayo ni mafanikio yaliyotokana na kituo hiki. Moja, ongezeko la uandikishaji kwa watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5 kutoka watoto 2 hadi kufikia 50 na sasa wapo 60. Namba 2, ongezeko la watoto wanaojua kusoma, kuandika na kuhesabu, yaani KK. 3, kwa kuzingatia taratibu za Wizara ya Elimu ya Tanzania. Namba 3, ongezeko la mahudhurio kwa watoto walioandikishwa katika kituo chetu. Namba 4, tumefanikiwa kuanzisha lishe bora katika kituo chetu kwa ushirikiano wa wazazi au walezi kwa watoto. Namba 5, tumefanikiwa kuanzisha tuition center kwa wanafunzi wa shule za msingi ili kuwajengea wanafunzi uwezo mzuri wa kufaulu mitihani ya darasani na taifa. Namba 6, mafanikio mengine ni pamoja na watoto wote kuwa na sare za shule kwenye mabano uniform. Kipengele cha 7 ni mafanikio ya kujenga choo bora chenye matundu 5. Kipengele cha 8, mafanikio ya wanafunzi kwanza 20 Januari mwaka huu 2022. Kipengele cha 9 ni mafanikio mengine. Hii ni shukrani kwa wazazi kuwa na mwamko wa kujitolea na kujitoa kwa hali na mali katika ulipaji wa ada na michango mbalimbali. Changamoto za kituo chetu. Changamoto ni pamoja na kutoa huduma. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kina changamoto zifuatazo. 1, uhaba wa vyumba vya madarasa. 2, ukosefu wa maji ambao husababisha mwalimu kusukuma pipa la maji kwa ajili ya matumizi ya watoto. Kwenye mabano, gharama za kuvuta maji ni shilingi 332,040. Kipengele cha 3, uhaba wa walimu. Kipengele cha 4, mahitaji ya mifuko 5 ya simenti kwa ajili ya plasta ndani ya choo. Katika mabano, gharama za mifuko 5 ya simenti ni shilingi 80,000. Kipengele cha 5, ukosefu wa milango 5 ya choo. Lengo la risala hii, ndugu mgeni rasmi, namba 1, kuwaomba wazazi waweze kutusaidia kupata maji ambayo yatasaidia kuepuka shida iliyopo sasa. Kipengele cha pili, pia tunaomba ndugu wageni na wazazi mtusaidie kutatua changamoto zilizopo hapo juu kama sio kuzimaliza kabisa. Kipengele cha mwisho kwenye risala hii ni shukurani. Tunashukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa ujio wako, kwani utatusaidia kutatua baadhi ya changamoto kama si kuzimaliza kabisa. Asanteni wazazi, wageni, majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu awabariki sana. Karibuni tena siku nyingine. Risala hii imeandaliwa na Mwalimu Mgaya.